Mzidole, ili uweze kumuoa binti yangu, ninahitaji ukamilishe kazi moja tu. Ninahitaji umpoteze kwenye uso wa dunia Bigegedu. Ukishampoteza kwenye dunia, ndipo binti yangu atakuwa mali yako. Sihitaji kuiona sura ya Bigegedu, sihitaji kuona unyayo wake, sihitaji kuona nywele zake. Nahitaji afutike kabisa kwenye dunia, na kazi utaifanya wewe, na ukishaifanya tu, binti yangu ni mali yako.
Hambe. Yani katamu. Ujue kweli mimi nimefanya kazi nyingi za hatari, lakini sio kuntoa mtu roho. Baba hiyo hatari. Ujue hicho kipande kikubwa hicho kazi ya Israeli hiyo ujue hambi.
Mzidole, huu ni mtihani kuweza kujua kama wewe kweli ni mwanaume sahihi kwa binti yangu. Na umeniahidi hapo kwamba unaweza kutoa figo, unaweza kumtoa mtu kongosho. Unashindwaje kumpoteza mtu tu duniani? Tena mtu mwenyewe ni mwanamke, Bigegedu. Hivyo basi, kama kweli unahitaji binti yangu, naomba umfute kwenye dunia hii Bigegedu. Naomba nikutakie kazi njema.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi.
Wewe mtoto, bibi yako huena kwache?
Hayupo. Unataka nini na wewe nani?
Hivi wewe mtoto mdogo kama wewe unaniuliza mimi nani? Badala ya kuanza hata kunisalimia mtu nzima kama mimi, umekaa tu unalopoko wewe nani? Adabu ya wapi hiyo umefunzwa? Mbona watoto wa Kizaramo nyinyi adabu hamna? Mkienda kukaa makondeni kule muone mtoto mdogo, ukifika nyumbani kule hata kama hujui kuongea mtoto anaongea. Anaanza kumsalimia mtu nzima toka akitoka tumboni, lakini majitu ya mjini huku
Wewe ndio unatakiwa utoe salamu kwa sababu wewe ndio umenikuta hapa.
Hii hatari, mtu mzima leo nazalilika hapa. Yaani kweli wewe mtoto mdogo kama wewe unataka kubishana na mtu mzima kama mimi hambi? Wewe uliona wapi hiyo mambo ya kwanza mtu mzima aanze kumsalimia mtoto? Adabu ya wapi hiyo? Uliki kuwa wewe na bibi yako ndio alikufundisha lugha ya kipuuzi kama hiyo hambi? Eh? Alafu wewe mtoto wewe. Mtoto mbaya sana, pua kama tuongea ugali. Hambe. Kwani mjukuu wako mfundishi adabu? Mtoto mdogo adabu hana, anajibu jibu watu ovyo. Hambe.
Karibu, nikusaidie nini?
Samani bana, mtoto wako usiji mjukuu kanijibu vibaya mpaka nikatoka kwenye mudi. Sasa hambe ilikisema shikamoo eh? Hambe. Nilikitaka jambo moja tu hapa. Nilikuwa naomba tukazungumze kidogo hapa, mtoto mdogo hataki kusikia maongezi ya watu wazima. Tutambemenda huyo.
Haya sawa.
Wewe ujifunze adabu. Watoto wenzio mtaani huko wakimuona mtu mzima wanasalimia. Utazeeka vibaya, unakunja kunja sura kama unataka kuiweka mfukoni mtu mzima. Wewe mtu mzima mtoto wewe. Hambe, twende bwana, mjukuu wako urekebishe tabia.
Ndugu yangu, usije ukaamsha aliyolala kwa huyo mtoto. Naomba tu umuache. Huo msalaba wangu mwenzio. Twende tukaongee.
Dafeti, wewe ni dada yangu, wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Lakini leo nahitaji kujua ukweli.
Mimi nahisi kuna kitu unanificha unakijua. Naomba uniambie ukweli. Kuna kitu gani kimejificha kati yangu mimi na Mishi? Nakumbuka mara mwisho Bibi Gegedu alimwambia Kakoso kuhusu Mishi kapotea. Lakini wewe Kakoso alisema Mishi ni mjukuu wake. Na ninachokumbuka Mishi naye aliniambia mimi ni mama yake. Niambie ukweli. Kuna kitu gani kimejificha hapa? Kiukweli nahitaji kujua. Kwa sababu mimi ninachokikumbuka kwamba niliwahi kupata mimba, nikazaa mtoto kwa bahati mbaya. Sijawahi kuwa na mtoto. Kuna uhusiano gani hapa kati yangu mimi na Mishi? Na kwa nini mimi na huyu mtoto nikiwa naye kama kuna smaku inanivuta, ni kama kuna uhusiano. Yaani kwenye matatizo yake mimi naumia, kwenye matatizo yangu anaumia. Nataka nijue kuna kitu gani hapa kimejificha. Mimi sitaki unifiche dada, niambie ukweli, wewe ni dada yangu.
Mwasi, kila siku nakwambia mdogo wangu, kuwa mvumilivu basi. Sasa hivi inatupaswa tudili na Kakoso tu, maana yule ndo kila kitu. Naomba basi uwe mwelewa Mwasi, sio kwamba sitamani kukwambia siri hii. Natamani sana kukueleza mdogo wangu. Mimi mwenyewe naumia kwa sababu nimekuweka katika fumbo moja kubwa sana. Lakini sio kila kitu unavyofikiria wewe kinahitaji haraka hivyo. Nitakwambia, naomba basi unipe muda hata kidogo. Kweli unaumia, unapitia wakati mgumu sana, nalijua hilo. Mimi kama dada yako nakuahidi, naomba basi uvute subira kidogo, nitakwambia kila kitu.
Nitajua dada mpaka lini? Kila siku nasema nitajua, nitajua, nitajua mpaka lini? Natamani kujua ukweli, nijue mustakabali wa maisha yangu, nijue naanzia wapi na maliza wapi. Nimechoka mimi kuishi maisha ya kitumwa. Mimi ni mdogo wako dada. Kama kuna kitu chochote cha siri nataka uniambie, kwa sababu mimi na wewe ndo tunaendesha maisha yetu. Hakuna mtu mwingine dada. Utakaa na siri mpaka lini? Nimechoka, nahitaji uhuru na kujua kila kitu kinachonihusu kwa sasa.
Mwasi, subira vuta heri. Kumbuka wahenga walisema, usiwe na haraka na kila kitu. Ukiwa na haraka zaidi utakosa mengi. Naomba basi uwe muelewa mdogo wangu, na wala usinichukie na usinifikirie vibaya kiasi hicho. Kumbuka baba yetu ndo chanzo cha yote, kuharibu furaha yetu, kuharibu malengo yetu ya maisha yetu. Ndio maana ninakuomba kwa sasa inabidi tudili na Kakoso. Naomba basi uwe muelewa mdogo wangu, nipe muda kwa sasa, nitalifuatilia na nitakwambia kila kitu.
Sawa.
Sasa wewe Mzidole, mbona umenileta mbali kote huku? Ni mazungumzo gani hayo?
Huku kuna dawa nzuri. Yule mjukuu wako sio mtoto yule. Yule anaweza kaa na matatizo makubwa na wewe una mikosi mingi. Hambi. Sasa kuna dawa ya Kimakonde mimi nakupa inaitwa Ntilibinga hiyo. Hiyo Ntilibinga dawa nzuri sana ya kuondoa mikosi. Kuna majani yako pale. Inaitwa Ntilibinga hiyo hambi. Angalia hapa. Kuwa na amani.
Unataka kumfanya bibi yangu nini?
Wewe Mzidole, mbona wenyewe mimi sioni hapa?
Awe. Nikatamwa.
Wewe, kwa nini umenifuata huku? Kwa nini una matatizo gani? Eh? Hebu nisubiri. Sasa sielewi. Mzee yule yenyewe kakimbia. Sasa naye kwa nini amekimbia? Ina maana naye anamuogopa Mishi?
Jenje. Yule Mishi unamuelewa kweli yule mtoto? Eh? Mtoto hatulii, kama mcharuko sio mcharuko sio, yani mtoto hata sijamuelewa. Hivi unamuelewa yule mtoto kweli? Eh? Mtoto ni mtundu, ni mtundu, ni mtundu. Hivi Kakoso kwa nini hajamchukua mtoto kakaa naye? Angemchukua yule mtoto akakaa naye mwenyewe. Leo kaenda kumkabidhi Bigegedu, sioni kaenda kumkabidhi mtihani ule. Mtoto hatulii mara huku mara kule jamaa. Yaani yule mtoto nimemchukia mimi katika maisha yangu, nimemchukia. Sema kuna serikali, ningemvunja yule mtoto, haki ya Mungu.
Huyu mtoto wewe amekufanya nini mkubwa mwenzangu eh? Yule si mtoto tu. Kitu gani kimekufanya mpaka yule mtoto wewe utoe mindaindai ya shingo kwa mtoto mdogo kama yule? Hebu niambie, amekufanya nini?
Sema hivi, usitake kujua kitu gani kanifanya. Nakwambia yule mtoto sio mtoto, yule ni mkubwa mwenzio, usije ukamwona ukasema ni mtoto, yule sio mtoto. Mkubwa mwenzako yule. Eh? Sitaki, nimeshamwambia sitaki kumuona nyumbani kwangu. Sitaki kumuona nyumbani kwangu yule mtoto. Nitakuja kupata kesi.
Sasa hutaki kumuona nyumbani kwako vipi? Eh? Mama, watoto ni malaika hawa, eh? Kwa hutaki kumuona malaika anakuja nyumbani kwako? Hebu sio na roho hiyo ngumu.
Kuna malaika pale. Yule atakuwa malaika wa shari yule. Hamna malaika pale. Mtoto mkubwa mwenzio sema malaika, malaika yuko vile. Malaika yuko vile.
Ukubwa huo ukubwa upi? Eh? Umemkutana bwana au?
Mimi sina maneno mengi. Ila yule mtoto ningeweza kama ningekuwa na uwezo ningemfukia hata chini. Sitaki kumuona katika maisha yangu mtoto mharibifu yule.
Ha? Mama, umekuwa na roho ngumu kwa watoto wewe. Allah! Yaani wewe yule Mishi akipotea, umeelewa? Mtumi wa kwanza ni wewe. Yaani yule mtoto aonekani mtaani, mimi nakushutumu. Hala! Kwa mtoto mdogo ule unamchukia mtoto mdogo kama mkubwa mwenzio. Ah, acha roho ngumu mama, watoto ni malaika bwana.
Hana wewe, yamekukuta yapi? Mnaona na unazunguka unakigeuka kama roboti. Haya. Umekumbwa na maswaiba gani mwezi tuna wewe?
Nimeilalia. Nimeilalia vibaya hii. Kwa hapa misuli yote hii imekataana hii. Yaani kama ndo inaachia achia lakini
Shingo umelalia. Ah, au naye pia amekukuta maana yake
Mbona wewe ya kwako hapa uyasemi? Eh? Na kuuliza hapa, huyu mtoto kakufanya nini? Wewe unataka kuyajua ya wenzio, ya kwako wewe ah. Haya, sema ili na mimi nikwambie, huyu Mishi kakufanyaje?
Haya kuhusu. Sawa.
Na basi kama yako hutaki kusema na ya kwangu sisemi, kila mtu abaki na ya kwake. Allah.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo mwenyewe. Mtu kwa mpashunaku mtu mzima kuchukia watoto. Ka. Una sura nyeupe, roho nyeusi. Kazi kuchukia watoto tu. Tena unawapalana kabisa. Nitamfukia, kwangu sitaki aje, nitamchimbia chini. Wewe mtoto mdogo kama yule mkubwa mwenzenu yule. Mimi ni yule na mimi tu wote wakubwa yule, kile kitoto kile. Kile kitoto hiki kikubwa kikubwa changu kile. We mama we, kuna kitu wewe kimekutokea kwa ule mtoto yule. Utuelezee. Utuelezee kabisa kimekutokea nini. Na kama umemkuta na bwana tuambie.
Wewe jimalize tu. Si yupo yule.
Maana sasa hivi watoto wa sasa hivi kwa kuzolomoka unaweza kukuta kweli kina bwana kile. Oho, haya.
Ulikijua mzee, mimi nilitamani sana kufanya hii kazi yako hambe. Lakini mimi katika maisha yangu nilikifanya kazi ya kila namna. Sijawahi kutana na kazi ngumu kama hii hambe. Embu angalia hambe, nilikimweka mtu kwenye target 18 makonde hambe. Kwanza nilikuwa nimeshatisha kishenzi. Mtoto kajaa huyo.
Sasa niende kwenye 18 nibananishe ninzime lungu moja tu kama nankaji ntumba chali nimuue kifo cha mende huko. Ah, wako mwana huyo bwana. Mtoto kageuka kinu hivi, macho yangu naona hambe. Kumbe yule bibi mchawi bwana. Wewe unanituma kwa watu wachawi, sasa mimi na uchawi wapi na wapi? Ulikinipa kazi mimi ya kutumia nguvu, mimi nisingeshindwa hambi.
Mzidole, mimi nilijua unakuja hapa unanipa taarifa, mzee, ujiandae kwenda kumzika Bigegedu. Lakini matokeo yake unakuja na tilalila tu, si ndio? Sikiliza, mimi nilikupa huu mtihani ili uweze kumuoa binti yangu, ili nijue kwamba wewe utamlinda binti yangu, lakini matokeo yake umeshindwa kuukamilisha huu mtihani. Nikuozeshe binti yangu? Ah, subutu.
Nilikisikilize kwanza mzee wangu bwana. Uwezi ukaninyima mtoto kwa sababu ya kazi kama hii hambi. Hiyo kazi bado haijaisha. Alafu mimi ni mtoto wa kiume. Kuna vitu naweza kufeli lakini sio kunshindwa kulea mtoto wa kike bwana hambi. Yule mwanao mimi nampenda kindakindaki mtoto. Makonde mama yangu zazi kaburini tema jicho chini. Hambi. Yule mtoto mimi ukinikabidhi nalinda kweli, hakuna mtu atanaweza kushika ukucha wake hambi.
Sikiliza wewe Mzidole, huo mtihani nilokupa ulikuwa ni mtihani wa mwisho ili wewe uweze kumuoa binti yangu. Nilikuwa naitaka binti yangu akiolewa na mwanaume, basi huyo mwanaume awe mlinzi kwake, amlinde kwa hatari yoyote, kwa jambo lolote baya aweze kumlinda binti yangu. Lakini wewe umeshindwa huo mtihani. Mbaya zaidi, huna pesa. Ungekuwa na pesa labda ungesema kwamba utawakodi makomando Anodi na Lambo ili kuweza kumlinda, lakini huo uwezo huna.
Lakini mzee kweli hapo mimi unanionea hambi. Kiukweli mimi unanionea kweli kweli. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina mapenzi ya dhati na Rozi. Kufeli kazi ndogo kama hii haimaanishi kwamba wewe uninyime yule mtoto. Kwa sababu Rozi mwenyewe mimi ananipenda kishenzi hambi. Lakini kama unataka tu kunionea wewe, mimi nilikuona tutoka zamani mzee wangu bwana.
Kuanzia leo ni marufuku kuja kukanyaga nyumbani kwangu, na sitaki nikuone popote pale unamfuata binti yangu. Nadhani utakuwa umenielewa. Vinginevyo hii mbingu na hii ardhi vitaungana. Sitaki kukuona popote pale ukimsogelea binti yangu wala kufika nyumbani kwangu. Upulike.
Sawa tu bwana, mimi najua kwa sababu Mmakonde ndo maana mnanionea tu hambe. Mnaniona kwa sababu Konde Boy mpole, siwezi kufanya chochote kile. Lakini mimi nakwambia kuna siku nitakuja kushika hela kishenzi na watu wataniheshimu mtaani hapa. Mimi najua watu unanidharau kwa sababu sina pesa.
Huna lolote wewe. Huwezi kumuoa binti yangu kwa sababu huwezi kumlinda. Sawa? Hebu nenda huko. Wewe ni mwanaume au ni mfano wa wanaume tu? Umeshindwa mtihani niliokupa nini? Ondoka.
Lakini mzee, yote hayo umeyataka wewe.
Sijui nimwambie Sengo? Hapana. Ili lazima nilifikiria kwa makini. Mgoni mimi wa kutoka Songea. Nisipokuwa makini naweza nikazalilika kwa hili. Hapana. Lazima nichukue hatua.
Salma, unajua Mishi kazi yake anaifanya vizuri sana.
Malkia,
Tena napenda. Yaani kama ingekuwa ina maneno yule angekuwa kihisishi.
Malkia, yule mtoto ni mdogo lakini mambo yake ukukosea kabisa.
Salma, natumia akili.
Malkia, yule mtoto bado ni mdogo. Isitoshe na kazi mlompa ni kubwa kwake. Kuna madhaifu, kuna changamoto anapitia. Kuna vitu vidogo vidogo vigumu. Anahitaji muda wa kupumzika sana yule.
Nakuelewa, ndio maana nimekwambia. Macho yetu yanamtazama. Kwa kuwa mimi ni malkia, kila anachokifanya kiganjani kwangu naviona. Hawezi kupata shida yoyote Mishi, kwa sababu mimi nimechagua.
Tunakukubali. Haupingwi na mtu yeyote katika himaya yetu. Wewe ni bora, ni bora zaidi ya wale waliopita.
Kila hatua dua.
Mjukuu wangu, hebu niambie kipenzi. Huu uwezo na nguvu hizi umezipata wapi? Nipe si japo kidogo tu mjukuu wangu.
Bibi, mimi nataka wewe uache uchawi. Mimi nakupenda sana, ndio maana nakulinda. Sitaki mtu yoyote akudhuru.
Sawa kipenzi, asante mjukuu wangu. Niambie basi mjukuu wangu, unajua mimi nakupenda. Nipe tu angalau kidogo tu nijue siri ya hizo nguvu zako mjukuu wangu kipenzi.
Aha zom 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 zom. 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 Aha zom zom. Aha zom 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 zom.